Kwamba Ahmed Ally anakuchafua, pengine ni hatua gani ambazo utamchukulia?
Unajua katika masuala ya uongozi na siasa sisi ni kama walezi.
Ndio,
Sasa kila anayekuchafua, anayekutukana ukasema umpeleke polisi, umpeleke mahakamani, utakuwa wewe ni kiongozi dhaifu sana.
ndio.
Kwa hiyo Ahmed Ally nimechagua kumsamehe tu, nimempuuza kwa sababu anachokifanya sio sawa, sio sahihi, na mimi ni mkomavu katika masuala ya uongozi na siasa. Hii hainipi pressure kwa sababu nina uzoefu wa masuala ya namna hii, lakini ili mradi ukweli nimeusema na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Na tumalize tu kwa uchache, pasi na shaka katika kuliangalia hili jambo, huoni kwamba Pamba ndio wenye shida kwa sababu watu wao walikuwa ndani, ama hili unasemaje?
Ndio maana kama kuna mwananchi amevunja sheria, watu wa Pamba walivunja sheria kwa kukaa uwanjani na kukataa kutoka uwanjani, lakini haimaanishi kwamba viongozi wa Simba wapeleke makomando wawateke na kuwajeruhi na kuharibu miundombinu.
Ndio,
Ndio maana jeshi la polisi tumelipeleka ili wao wawachukue hao watu wakabidhi kwenye mamlaka ya polisi, na polisi waende wakawahoji hao ambao wamevunja kanuni za kutoruhusu wengine kuutumia uwanja. Lakini kama nilivyosema, ninachokiona ni mind game tu, kuwahamisha watu katika mchezo na kuwahamishia kwenye upande mwingine.
ndio. Basi sawa, umeniambia una kikao hapo, pengine tunaweza tukapata walau dakika 2 ili paneli hapa nao pia waulize swali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Wanaweza kuniuliza?
Sawa, mwenye swali.
Mimi nataka Mheshimiwa, wewe ni mlezi wa Pamba. Hii hali vijana wako wa Pamba wameipokea vipi baada ya machafuko ya jana kutokea?
Of course mimi kama mlezi wa Pamba, lakini sio tu mlezi wa Pamba, kama mkuu wa mkoa wa Mwanza, hatujafurahia kitendo ambacho wenzetu wa Simba wamekifanya, na kwa sababu sisi tulipandisha timu ya Pamba, nia kubwa ni kuwakaribisha hawa timu kubwa kubwa zije hapa tufanye nao biashara, watu wetu wanufaike, wananchi wapate burudani. Kwa hivyo hizi figisu figisu nje ya uwanja hazina mantiki na wala hazisaidii chochote. Pamba ni timu ambayo imeanza, imechipuka, lakini Simba ni timu kubwa, tunawaheshimu. Lakini pia sisi hoteli waliofikia tumewawekea usalama, tumewawekea polisi, wanapoenda uwanjani tunawapa escort. Sasa hayo yote yanafanywa na serikali na kiongozi wa serikali ni mkuu wa mkoa. Kama tungekuwa na nia mbaya, hapa timu nyingi zimecheza, hakuna timu imehujumiwa, hamjawahi kusikia hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni hao wanaojiita makomando wa hizi timu kutaka kujifanya wao wako juu ya sheria, kitu ambacho sisi hatuwezi kukiruhusu. Yule ambaye anavunja sheria atachukuliwa hatua za kisheria, hata kama ni Simba, hata kama ni Yanga, hata kama mtu atatukana mpaka asubuhi, matusi hawezi kuniua.
Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakubaliana kwamba kulikuwa na viongozi wa Pamba ambao walikuwa kiwanjani wakati Simba wanafanya mazoezi ambao ni kinyume na utaratibu. Wakati wa kuwaambia watoke, wao ndo hilo zogo ambalo unalizungumza likatokea. Wewe kama mlezi wa timu ya Pamba, sijaona Pamba wakiandika chochote. Ofisi yako ya mkuu wa mkoa imetoa tamko, Simba wametoa tamko, Pamba hawajatoa tamko lolote, ili hali wao kwenye hili sakata wanahusika na ndio chanzo. Chanzo cha sakata zima ni viongozi wa Pamba kuwepo kiwanjani muda ambao hawakupaswa kuwepo. Wewe ndio mlezi wa timu, huoni kwamba ni busara ukiwashauri kwamba na wenyewe watoke mafichoni, watoe tamko kama ambavyo ofisi yako imetoa, kama ambavyo Simba imetoa, na ikiwezekana wasimamizi ambao wanafahamika na taratibu ni FA mkoa, na wenyewe wamepiga kimya tu katika hili?
Nafikiri kama ulivyosema ndugu Jemedari, ni jambo la busara na uungwana watu wa Pamba, kwa sababu mimi nimeeleza scenario ya watu waliokamatwa na mimi kwenda kuwaondoa pale kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Lakini kumbe swala la hawa viongozi kung'ang'ania uwanja ni swala ambalo lilianza kujitokeza kabla hili la pili halijafanyika. Kwa hiyo ni vizuri na ni uungwana watu wa Pamba wakatoka wakaeleza kinagaubaga nini kilichotokea. Kama ni wanachokisema wenzetu wa Simba ni sahihi, basi ni vizuri wakakiri kama wamefanya makosa. Kwa hiyo mimi kama mlezi nakubaliana na wewe kwamba watu wa Pamba, hata chama cha soka pia ni vizuri kikatoa statement ili Kufanya wadau wa michezo katika mkoa na nchi kwa ujumla kuwa na uelewa wa pamoja, lakini vitendo vya namna hii vya uvunjifu wa amani kwenye viwanja vya michezo havikubaliki, na serikali hatuwezi kuvifumbia macho eti kwa sababu wanaofanya ni giant. Uvunjifu wa sheria ni kitu ambacho tunatakiwa tukikemee sisi sote. Kwa hiyo kama Pamba walivunja kanuni, ninajua kanuni za TFF zipo, bodi ya ligi wapo, wata investigate, wakiona kuna jambo lililotokea watafuata taratibu za kanuni inavyosema. Lakini meantime Pamba kutoa statement inayoonyesha ni nini kilitokea, kwa sababu Simba wametoa wakikondemu wao, nafikiri ni jambo la busara na wao wakafanya hivi.